Nadhani mnajua kabisa wenyewe pesa nilotumia. Nimetumia pesa zangu. Tunaelewana? Kila mtu anajua dawa aliopewa. Si mnafahamu?
Ndiyo.
Sitaki mtu atoke hapa aende si kwa mwanamume, si kwa bwana, si kwa mchumba, haja niambie pesa hana. Nataka tilipu kokoto, tilipu mchanga, nahitaji pesa. Sitaki mtu hata mmoja aje aniambie si sina pesa, sijui pesa sijapata, sijui nimekopwa. Habari sasa hivi sitaki. Sasa hivi karine tunaenda karine mpya. Na hii tumeelewana. Kila mtu dawa yake sikapewa maelezo. Na hisi ninakumbuka maelezo mliopewa na mganga. Namuamini mganga wangu kufuru, na hisi ninajua.
Hapo hapo mshangazi, tumekuelewa. Yaani sasa hivi tukienda kurudi tunarudi na hizi. Wala usijali kuhusu hilo.
Hapo mimi ndo ninapopataka.
Kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu, tumekuja hapa kufuata kazi. Kama mtu hatoi hela mwenyewe atakuwa uzembe wake, ila kwangu mimi binafsi lazima nikupe masambamba kama kawaida.
Jamani, sitaki masiala. Nimetumia gharama zangu, pesa zangu. Yaani mkinitibua, safari ya kijijini nawaita.
Mshangazi, kwa hilo usiwaze, maana sasa hivi pesa tutafanya kazi utapata hela yako.
He, sina mengi ya kuongea, sasa nachotaka hapa, nataka kula.
Zamu yako kupika mama.
Kila siku mimi.
Hey, wewe zamu yako imefika, juzi ilikuwa mimi, jana wewe, hapa leo wewe.
Bosi, kazi ulionituma nimeshaifanya tayari. Mzigo wako.
Safi, kazi mzuri, unaweza kwenda.
Asante.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa.
Ni kweli barua hii nimetuma mimi kwa balozi wangu akufikishie. Kuna malalamiko dhidi yako. Eneo letu kama unavyojua sasa hivi watu wamebadilika kidogo. Mioyo yao imeenda mbali kuhusiana na biashara yako ya mabinti unaowafanya pale mtaani kwako. Mabinti walikuwa wanaanza kutembea na vijana wa mtaani, lakini sasa hivi wamefikia hatua ya kuchukua waume za watu. Kiasi cha kupelekea amani imepotea kidogo. Awali walikuwa wananung'unika chini chini, lakini sasa wameona wafike ofisini kulalamika namna ambavyo biashara yako ya mabinti wanaojiuza walikuwa pale kwako imekuwa kero kwenye mtaani.
Sasa mwenyekiti, ina maana wewe unajua umeniita hapa, labda uje kuni. Sasa mwenyekiti, kweli wewe ni kunifanyia hivi? Alafu kingine mwenyekiti, mimi siwezi eti nikamchagulia sio mabinti zangu eti kwamba eti uchagua mwanamume wa kuishi naye. Mwenyekiti, mimi sipo hivyo. Mimi nachotaka mwenyekiti, naangalia binti yangu anataka pesa. Chani la mwenyekiti. Siwezi kumwambia binti yangu leo sitembee naye mume wa mtu, yule si mume wa mtu. Mimi mwenyekiti leo sitaki. Nachoangalia ni pesa. Mazali umeniita hapa, basi ndio kusikiliza wito. Mwenyekiti utajua mwenyewe namna ya kufanya mwenyekiti, unibebe. Mimi raia wako.
Wasiwasi wangu leo wamekuja hapa serikali ya mtaa kulalamika, lakini kesho na kesho kutwa wanaweza wakaenda mbele zaidi. Kwa hiyo nimeomba kwa kuwa wa kwangu isije katokezea nikakukataa siku za baadaye nikasema hilo jambo silijui. Hili jambo nalifahamu na nina ushahidi kwamba hilo jambo wewe unafanya. Kwa hiyo jitahidi biashara yako uweze kuiweka vizuri au iache kabisa.
Mwenyekiti, hata wewe mwenyekiti unataka kuniangusha mimi kweli?
Yaani wasiwasi wangu kwamba leo wamekuja hapa ofisi ya serikali ya mtaa, lakini pengine kesho na kesho kutwa wanaweza kwenda ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo angalau nimekupa mwanga ili uone biashara yako unavyoweza kuidhibiti wewe mwenyewe kipindi ambacho labda watu hawajafika mbali zaidi.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nimekusikia na nimekuelewa kila kitu. Mimi swala mwenyekiti nitalifanyia kazi. Swala litaisha kabisa, mabinti zangu nitawagea mkakati. Sawa, nataka pesa, lakini mabinti zangu nitawaelekeza kila kitu. Hamna.
Na mimi sina tatizo na wewe. Tatizo ipo kwenye hizi shughuli ambazo wewe unafanya, lakini pia kuna jamii inayotuzunguka pia inaiangalia shughuli hiyo, lakini pia wapo watu hivi ninavyokuambia zaidi ya watatu washachukuliwa waume zao.
Yaani sasa kuna mtu tu najua kaleta malalamiko.
Sio mtu, watu.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nitalifanyia kazi, wacha niende. Sababu kuna simu hapa kidogo imeingia. Ibebe mwenyekiti, nifanyie hivyo bwana.
Mimi najua wewe wangu, lakini jitahidi kudhibiti biashara hii.
Haina tatizo.
Tuko pamoja.
Haina taabu. Ikifika mida kama saa ngapi ngapi?
Hamna wasiwasi. Tuko pamoja.
Haya.
Hivi wewe ni chizi nini? Wewe una ugonjwa wa akili, si ndio? Hivi wewe na akili zako timamu, wewe kwenda kuiba simu wewe? 100,000 nakusaidia nini? Unaenda kukaba? Nakuuliza, unaenda kukaba? Wewe una shida gani?
Wewe kama nani unaongea? Wewe kama nani unaongea? Sikia nikwambie, wewe umekuja juzi tu hapa. Ulichokikuta kiache kiendelee vile vile.
Alafu wewe ni yatima umeokotwa tu umekuja juzi.
Hatuna muda wa kulose, muda wote kazi kazi, madili michongo badi, roho mbaya zipo kwetu, muda wote tushikike, muda wote mamluki, muda wote pilika pilika, tuna mchezo. Yes. Panga gani nyota.
We vipi? Ujinga gani huu? Mbona unakuwa kama mtoto? Unajua jinsi gani umenikasirisha? Unaenda kukaba. Hatufanyi shughuli za kitoto. Idiot. Unaweza kunipa sababu ni kwa nini umefanya upuzi?
Nisamee bosi, haitajirudia.
Nisamee bosi, sitarudia. Oa. Bendera shaba, mlingoti chuma. Na hii onyo iwe mwanzo na mwisho. Tazinguana. Nadhani unajua sheria za hichi kikundi. Ukizingua gatu. Safi sana. Na hivyo ndo soja anatakiwa kuwa. Sitaki lele mama mimi kwenye kikosi changu. Kila mtu aende katika majukumu yake. Mnashangaa nini? Potea!
Hatuna muda wa kulose, muda wote kazi kazi, madili michongo badi, roho mbaya zipo kwetu, muda wote tushikike, muda wote mamluki.
Shit.
Afande Bukuya.
Naam.
Bwana, kwanza nimefurahi sana kukuona. Na nashukuru kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumezungumza na mpaka muda huu uliposema tukutane ili niweze kukuambia kilichonikuta kwa ufasaha zaidi. Mimi nina bosi wangu ambaye ninafanya naye biashara. Yule bosi wangu kuna mzigo ambao mimi niliokuja nao huku ili niweze kumkabidhi yeye. Na nilipofika hapa mimi nikafikia sehemu ya wageni, nikapumzika pale. Nilipopumzika, ilipofika asubuhi, wakati natoka nafanya mawasiliano naye, nikutane naye ili niweze kumkabidhi ule mzigo. Nikiwa nje pale pale katika mazingira yale ya nyumba ya wageni ambayo nilipotoka mimi. Na wakati natoka kuna rafiki yangu ambaye nilikuwepo naye pale, ambaye nilipumzika naye. Nimeagana naye vizuri tu. Wakati sasa nafanya mawasiliano na bosi ambaye inabidi nimkabidhi ule mzigo, ghafla tu vu bin vu, pikipiki ilipotoka imekuja kubeba mzigo wangu ambao nilikuwa nao mimi, ambao ni dokumenti zenye thamani ya milioni 200. Milioni 200. Na sio dokumenti za janja janja, ni dokumenti yani zilizokuwa hazina shida yeyote. Na ndio maana nikakupigia simu Afande Bukuya kwa hili ambalo limenitokea, ili ufanyike uchunguzi wa kupatikana huu mzigo, kwa sababu bosi nimekutana naye mimi, bosi ambaye ilibidi nimkabidhi ule mzigo, na kuja kumweleza kile ambacho kimenitokea mimi. Bosi yule alichoniambia mimi, mtu ambaye nafanya naye business kwa muda mrefu, Alichokuja kuniambia ambacho hajawahi kunielezea hata siku moja, kwamba mzigo wangu na uhitaji ni upate, na nisipoupata nitakachokufanya. Yeye ananiambia mimi atakachonifanya. Afande Bukuya, mzigo ni kweli wenye thamani kubwa sana, na ule mzigo bosi yule hakuweza kunielewa kwa kile nilichomueleza, na kitu ambacho hata mimi sielewi, nashindwa kuelewa ni nini. Na mimi huku ni mgeni, nimefika nikapumzika. Baada ya kupumzika natoka na kuja kufanyiwa tukio hilo, nimeporwa mzigo mimi.
Sasa kwanza ni kutoe shaka, alafu jambo la pili punguza jazba.
Ndio.
Taarifa zako hapo ulivyozifikisha ni sehemu salama, na lengo la kukuleta hapa, mimi nina jopo langu ambalo tunafanya kazi hizo, sijui umenielewa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapa hatujatimia, lakini nipo na mwenzangu huyu ili asikie maelezo kutoka kwako, ili tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi.
Ndio.
Afande Mansi, nadhani umesikia maelezo.
Ndio. Mimi nafikiri kitu cha kwanza tunatakiwa tumpate mtu ambaye mtu wa mwisho kabisa ambao wewe ulikuwa naye kabla tukio halijatokea. Lakini cha pili, atuelekeze mahala ambapo tukio limetokea. Sisi upelelezi wetu utaanzia hapo.
Sawa.
Ili tuweze kukusaidia inabidi utupatie ushirikiano ili tuweze kumpata huyu mtu na tujue sasa kiini na chanzo cha tatizo na namna gani ambavyo tunaweza tukapata huo mzigo wako.
Sawa sawa. Ndio. Lakini yule ni rafiki yangu ambaye nimepumzika naye katika sehemu niliyofikia. Sasa nashindwa kuelewa, lakini sasa nashindwa kuelewa kwamba ni kuna kitu gani na Afande Bukuya, kitu ambacho mimi nimeona nifikishe, kwa sababu hivi vitu sio vitu vya kunjunga njunga, ni dokumenti za halali. Na sio kwamba mimi nimeshindwa kufuatilia mwenyewe yani. Sio kwamba nimeshindwa kufuatilia, nina uwezo wa kufuatilia mwenyewe, lakini nimeona nikufikishie kwa sababu huku ni sehemu ambapo ya usalama mzuri, nitapata vitu vyangu kupitia jeshi la polisi.
Hivi vitu vinahitaji usiri, kwa hiyo naomba uwe msiri. Ukishatuachia sisi jambo, basi wewe tulia, nitakupa mrejesho wa kila jambo, sawa?
Sawa sawa.
Kula vitu.
Kula mma.
Kula Maisha yenyewe yatapotea tu muda
Maisha yenyewe haya. Maisha mengine zaidi haya.
Kata simu, kata simu, wewe tuko site, kata simu. Nani?
Mwambie tuko site wote.
Nani kwani?
Ile simu akatuko site.
Kata tuko site, si mtu kadondoka.
Tuko site tunapiga simu
Mtu kadondoka gorofani, kata.
Mzigo upo tayari. Hapa ni wewe, tujue ni lini biashara inafanyika ili kila mtu afe na chake.
Hakuna shida. Kama mzigo upo tayari, hiyo jambo haina shida. Mimi naamini hii sio biashara yetu ya kwanza. Ila kama umenihakikishia mzigo upo tayari, mimi nawasiliana na watu wangu, mwisho wa siku tunafanya hiyo deal. Lakini una uhakika kila document zipo sawa?
Uhakika.
Uhakika. Basi kama hakuna shida, Jumatano tutasaini hii deal.
Wazi.
Muda wote kazi kazi, madili michongo badi, roho mbaya zipo kwetu, muda wote tushikike,